Mkamba mwenye ni MP mbunge wa Kalonzo, mbunge wa Embakasi South, ni akona chama ya Wiper ya Kalonzo Musyoka. Hiyo ni chama ya Kalonzo Musyoka. Kupata kiti ya mbunge na chama hivi hivi huwezi pata. Hiyo inamaanisha Kalonzo ako strong. Mbona ikifika wakati wa politics tunaanza kusema wewe ni kabila gani? Wewe ni kabila hii, hatukupei. Bwana, politics haitaki ukabila. Ndio maana tunaomba Baba Raila Amolo Odinga, simama na Kalonzo Musyoka. Sisi tunafurahia. Nilikuwa nimeona Baba Raila Amolo Odinga alienda na Kalonzo Musyoka huko Nyanza, wakaenda na yeye pale Kisii, hapo kwa Simba Arati. Inamaanisha Raila Amolo Odinga ameanza kuendorse Kalonzo Musyoka. Na hivyo venye ameanza kuendorse Kalonzo Musyoka, sisi kama wafuasi wa baba tunasema tu haleluya, amen. Kalonzo ngapi? Kalonzo tosha. Hiyo ndio wimbo. Haleluya, amen. 2027 Kalonzo. Sasa kila mahali ukiomba, ukimaliza kuomba, before useme amen, unasema haleluya, amen. Kalonzo Musyoka, amen. Hiyo ndio ombi. Juu William Samoei Ruto sasa mwaka moja imeisha. Amefanya nini? Ameleta pikipiki ya wizi, pikipiki yenye ngurumi. Pikipiki yenye inashuka tu, pikipiki shua, pikipiki amekupita. Hiyo ndio pikipiki Ruto ameleta. Mimi nashangaa tangu nizaliwe. Hii ndio wakati kama ndio hii niko mkubwa hivi. Nimeona pikipiki yenye ngurumi. Wewe unashuka tu, ulikuwa unaangalia mbele, pikipiki kando yako shua. Pikipiki inaua watoto wa shule. Watoto wa shule dakika kidogo wamegongwa na pikipiki. Dakika kidogo pikipiki imeuma. Pikipiki inahangaisha watoto wa shule. Mbona? Juu pikipiki yenyewe haingurumi. Unashtukia tu kwa bumps, pikipiki imepita na mtoto. Bwana, Wakenya si wajinga. Na by the time pikipiki inaletwa yenye na nguruma, au haingurumi. Na fueli inapandishwa juu. Nani anaumia? Pikipiki ni alone. Bwana, tunataka president mwenye amejua kenye anafanya, mwenye manifesto yake ni mzuri, mwenye anatetea wananchi, si mwenye anajigamba yeye ni hustler na uchumi iko juu. Na mwenye anaweza tuokoa kama rais wetu wa Kenya ni Kalonzo Musyoka. Sasa hii Baba Raila Amolo Odinga amebaki na risasi moja, na tunakuomba Baba Raila Amolo Odinga, hii risasi moja wewe ukipiga peke yako, sisi Wakenya tutauawa. Usipige hii risasi. Train Kalonzo Musyoka kupiga hii risasi. Wakama wanataka wasimame imara, wasiseme sijui mara huu mara nini, mara president anachukuliwa na mawe, mara Wajaluo wanatupa mawe. Hatutaki maneno ya mawe. Maneno ya mawe weka kando. Wanasema Wajaluo kenye wanajua vizuri ni mawe. Hakuna mwenye atatendea kufanya hivyo, lakini tunataka urais yenye anachukuliwa vizuri, njia mzuri. Hata kama Wakamba wanatumia nyuki kupata hii urais, watumie nyuki. Tumekubali, tunawapea. Nyinyi ni watu wenye mmechanuka sana. Siku ya election mkipenda na mnakuja na nyuki maboxes, kila Mkamba na nyuki yake. Kila Mkamba kuja na nyuki yake. Nyuki kimbize watu, ikimbize watu. Kalonzo tangaziwe. Na Mkamba ninajua anaweka nyuki kwa mfuko yake. Abe kila Mkamba kuja na nyuki 10 10 kwa mfuko. Akifika hapo police station, fungua nyuki kwa mfuko. Nyuki kimbize watu, kimbize. Mapolisi wakimbie hapo police station. Polisi watoe mbio. Kalonzo tangazwe asubuhi. Kwa ule mwenye atakuwa akitangaza hii kitu. Kama wewe ni mtu wa UDA, unataka kutangaza William Samoei Ruto, wewe ndio Mkamba na kuwekea nyuki ya kwanza. Wewe ndio nyuki kukimbiza hadi huko kwa polisi. Kalonzo atatangazwa. Mlikuwa mnasema Wajaluo wanakuja na kifua na mawe. This time round sisi pia tumechoka nayo. Na tunaomba Wakamba kujeni na nyuki. Nyuki. Wajaluo walikuwa wanakuja na mawe, mkuje na style nyingine ya nyuki. Kalonzo damu. Kalonzo.
Asubuhi. Usikuje tu pale unakuja na kura pekee. Kila Mkamba aingie kura, unaweka kura na nyuki 10 kwa mfuko. Kura na nyuki 10 kwa mfuko. Kila Mkamba akibeba nyuki hivyo. Asubuhi, Kalonzo tosha. Asubuhi. Kwanza penye ule rais yako ndio nyuki inawekwa mingi sana. Tumechoka na kuibwa. Sisi Wajaluo tumeibwa wa kutosha. Aya tupea Wakamba pia. Tujue sisi ndio tulikuwa tunacheza na hii kitu ama tulikuwa tunaibwa. Na kama tulikuwa tunacheza na hii kitu, Kalonzo achukue asubuhi. Juu wengine wanasema sisi tunapiga kura, Wajaluo wenyewe hawataki kutetea kura yao. Tumechoka na kutetea. Wajaluo wamechukiwa hii Kenya. Ukisema tu mimi ni Mjaluo, hata kazi ya mjengo huwezi pata. Kusema tu introduction yako. Hata saa hizi mbona tunasema Kalonzo tosha? Wewe Mjaluo ukibeba envelope yako uende na kwa ofisi. Saa hizi sisi Wajaluo ukibeba envelope uende kwa ofisi. Ukisema mimi naitwa Brian, jina ya pili hata unaogopa kusema. Unaogopa kusema jina ya pili. Juu akisikia tu Otieno, Onyango, Ouma, Oluoch, Owiti, jina inaanza na O. Anakuambia wacha namba yako tutakupigia simu. Wewe jina yako ikianza tu na O, wacha namba tutakupigia simu. Hautawahi pigiwa simu. Hautapigiwa simu. Juu jina yako inaanza na O. Sasa sisi tunasema acha Wakamba pia waende. Ndio sisi kama Wajaluo tukienda pale tukue hata na haki yetu, tuone kama watu wengine wakuvalu. Sisi wewe ukienda wewe ni adui wa serikali. Wewe ukionekana tu hapo wewe ni adui ya serikali. Ndio watu wengine wanasema ati Wajaluo ndio walifanya watu wachukue kitambulisho. Ndio ukienda mahali waone ID yako inaanza na O, wanakwambia hapana. Hapana, hapa tutaki watu kama nyinyi. Hii ukabila tukitaka tuishe, baba shike mkono ya mtu. Ambie huyo mtu wewe tosha. Kabila itaisha. Jinsi alishika mkono ya jinsi alishika mkono ya Kibaki tuo tu. Tunaomba shike mkono ya Kalonzo Musyoka. Sisi kama Wajaluo tumejitolea na tuna support Wakamba hadi mwisho. Wakamba tunasimama imara na nyinyi. Na Wakamba msilale tu hapo hoi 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 na hiole. Tutafute kitambulisho. Tutafute kitambulisho. Wakamba watafute kitambulisho na asubuhi na mapema twendeni hapo kwa polling station tupige kura kwa rais wetu ambaye anatarajiwa Kalonzo Musyoka 2027. Asubuhi na mapema, usikuwe tu useme Kalonzo tosha na hata kitambulisho yenyewe hauna. Tunataka watu wakuwe na kitambulisho asubuhi na mapema. Kalonzo kule Biblia mapema. Kalonzo aapishwe mapema. Tunasema Mungu aliye mbinguni, Mungu, kama unaona watu wako, kama unaona watu wako ukweli, Mungu, ona Kalonzo Musyoka, ona Wakenya. Uchumi inamaliza Wakenya, uchumi inahangaisha Wakenya. Sasa hivi fuel imepandishwa na unapata siasa anapiga kifua bado. Siasa anasema na bado. Sisi hatukupigia Ruto kura, ipandishwe tu. Fuel ifike hata 500 tunanunua. Tutanunua. Fuel ifike hata 1000. Unadanganywa. Ukienda supermarket kuna unga inaitwa Umo. Sasa hivi wanasema hiyo unga ni 100. Sisi si wajinga bwana. Unanunua hii Kenya huko unaonaga kitambo. Unga ni njogo, unga ni pembe, unga ni zile unga zingine zenye tulikuwa tunakula kuanzia kitambo. Unga yenye unaweza kula nayo hata chai na ugali. Njogo hii umo hata huwezi kunywa nao chai. Umo haingii. Umo tu Gundua ni unga ingine inataka tu soup soup. Umo kama umenunua, nunua samaki. Ukinunua umo, nunua kitu zingine. Lakini hizi zingine hakuna. Tunasema sisi wa Kenya tulijua kenye tulikuwa tunafanya kitambo. Hata leo hii tutazidi kuzifanya, tukitengenezea mtarajiwa rais wetu Kalonzo Musyoka ambaye ni rais wa Kenya 2027. Tutasimama na yeye bila wasiwasi, bila mahangaiko, hata uchumi iende wapi, tunasimama na Kalonzo Musyoka na huyu ndiye atarudisha uchumi chini. Mwenye atapunguza uchumi ni Kalonzo Musyoka. Mwenye atapea Wakenya kazi ni Kalonzo Musyoka, akiwa na prime minister wake Baba Raila Amolo Odinga Jakom Wuod Bondo. Wakamba, Wajaluo wamejitolea, na baba ataongea pia na watu wa Western ambaye ni Waluhya. Tushikane mkono, tuongoze hii Kenya bila kuangalia wewe ni tribe gani. Being a leader doesn't mean you have to look for a tribe. You have to look for your tribe. Being a leader is something which you cannot just wake up now and say you are a leader. We have to see some things on you. And being a leader, you have to work for all people, not that your tribe. Like Raila Amolo Odinga, who is working for Kenyans, who is fighting for Kenyans, without looking you are coming from Luo, you are coming from Nyanza.